Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
And we have the 3 points. So for us, we're pleased with that, and we take that to our next match. Obviously, the injury to Shabani, I think, changed the momentum of the game a bit. It was giving us a lot of situations and a lot of movement that was troubling the opponent's defense. And I think losing him early on in the game influenced our final third impact. But these things happen in football, so hopefully we can get him back as soon as possible, and we're happy with the 3 points.
Asante sana ndugu watangazaji, ndugu waandishi wa habari. Kama ni mimi ni msimamizi wa timu ya Melinne City, nimekubali matokeo kwamba tumepoteza mchezo wa pili huu goli 1-0, lakini kimtazamo kwamba sisi ndio tumekosa chance nyingi. Ya muhimu zaidi ni experience tumeikosa na utulivu wa wachezaji, lakini pia nashukuru Mungu kwa kutoka salama bila mchezaji yote kuwa na injury aina yote, na tutazidi kusonga songa na mchezo huu wetu wa soka hapa Zanzibar.